Na ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma inapigwa darubini kutokana na kucheleweshwa kwa kesi zinazoambatana na ufisadi nchini. Ofisi hiyo ya Renson Igonga inadaiwa kujikokota kueleza kama baadhi waliopatikana na madai ya ufisadi wanafaa kufikishwa mahakamani na vilevile kuondolewa kwa kesi zinazohusishwa na samaki wakubwa katika vita dhidi ya ufisadi. Ikiwa serikali imesisitiza kuhusu vita dhidi ya ufisadi, je, ofisi ya ODPP ndiyo kizingiti kikuu katika vita hivyo? Daniel Kariuki ana tathmini kamili.
Tume ya kupambana na ufisadi EACC ina faili zaidi ya 80 ambazo wamefikisha kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka wakitaka watu kadhaa kufunguliwa mashtaka ya ufisadi.
Commission has completed 89 high-profile cases and submitted these cases to the Director of Public Prosecution for action.
Baadhi ya kesi ambazo zimefika kwa ODPP kutoka kwa EACC mwaka 2024 na mwaka 2025 ikiwa ni pamoja na kesi inayomhusisha aliyekuwa gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mahmud na baadhi ya familia wakituhumiwa kufuja pesa za umma kwa kutumia kampuni 12 zinazohusishwa na familia yake. Faili nyingine ikiwa ni ya naibu spika wa bunge Gladys Boss ambaye anahusishwa na zabuni ya mamilioni alipokuwa msajili kwenye idara ya mahakama, faili ikifikishwa kwa ODPP Disemba mwaka jana. EACC pia wamefikisha faili ya aliyekuwa gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos anayetuhumiwa kuzawadi zabuni kwa kampuni inayohusishwa naye bila kufuata sheria. Mwingine akiwa ni mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya anayetuhumiwa na madai ya mgongano wa maslahi. Baadhi ya kesi zinazofuatiliwa, DPP akikosa kutoa mwelekeo kwa faili za kesi zilizofikishwa kwa ofisi ya Igonga. Na sasa ODPP amedaiwa kuwa kiungo dhaifu kwenye vita dhidi ya ufisadi. Mwaka huu DPP ametoa mwelekeo kufunguliwa kwa mashtaka dhidi ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kwamba amenufaika na kima cha shilingi milioni 3.2. Hata hivyo, kesi hiyo imekwama baada ya kuharakishwa kabla ya uchunguzi wa EACC kukamilika.
That after the passage of the Ethics and Anti-Corruption Law several years ago, today we are stepping up the fight against corruption by passing the Conflict of Interest Law.
These investigations relate to allegations of embezzlement of public funds, conflict of interest, money laundering, and possession of unexplained assets.
Macho yote yanasalia kwa ODPP iwapo atakaza mkono kuhakikisha kesi za ufisadi zimeanza.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate pumziko fupi, la hapo baadaye nitarejea na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.